Kwa sababu ya kusimama katika madhabahu.
May God bless you.
Mungu awabariki sana.
And the entire church, may God bless you.
Na kanisa lote Mungu awabariki.
Our visitors who came today, I want to say most welcome in the presence of God.
Wale wageni ambao mmekuja leo, nataka niseme karibu sana katika hema ya Bwana.
May the Lord bless you.
Wacha Mungu awabariki.
Hallelujah.
Haleluya.
We want to end with the word of God straight.
Tunataka kuingia kwa neno kwa ufupi kwa sababu ya majira ya nyakati.
Because of the time. I want somebody to read us in the book of Joshua.
Nataka tusome kitabu ya Yoshua.
Joshua chapter 3, from verse 1.
Joshua 3. Tutasoma kwa fungu la kwanza.
We are going to read some few verses, but on your own time,
Nienda kusoma kipengele kidogo na kuachia hiyo, na kwa wakati wako utaweza soma kwa chini.
you can read the whole of it. But I want somebody to read from verse 1 to 3.
Nataka tusome kuanzia fungu la kwanza atumalizie 3.
A good reader.
Msomaji mzuri.
Joshua chapter 3 from verse 1.
Kitabu ya Yoshua 3 tutaanzia mstari wa kwanza tukiteremka mpaka 3.
Joshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu, wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote, wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku 3, maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata.
God bless you.
Wakubariki sana.
Now I want everybody to be attentive.
Nataka kila mtu sasa afunge Biblia na usikize.
You can close your Bible, close it.
Sasa funga Biblia yako na usikize.
I want you to lend me your ears
Nataka tu tupatie masikio yako ili tubarikiwe pamoja.
so we can be blessed together. Last week,
Wiki ambayo iliyopita nilikuwa naangalia katika runinga.
I was watching a clip. There was some preaching that was sent from Kisii.
Kuna vitu ambayo ilikuwa imewekwa kutoka Kisii.
The Seven Pillars Church Kisii.
Kanisa la Seven Pillars huko Kisii.
While I was watching at night at around 1 p.m.,
Wakati nilikuwa naangalia usiku, nikaguswa sana.
I was really touched. I saw how people were dedicated.
Nikaona watu vile wamejitoa.
I don't know how many people watched that.
Ni wangapi mmeangalia hiyo clip?
The preaching of last week from Kisii.
Ile kongamano ilikuwa ya mama.
Let me see your hands if you watch it.
Ile kongamano ya mama ilikuwa Kisii.
Hallelujah.
Haleluya.
It was very powerful.
Ilikuwa ya nguvu sana.
I saw people dedicated.
Nikaona watu wa mama wamejitoa.
I saw people committed to the work of God.
Nikaona watu wamejitoa kwa kazi ya Mungu.
I saw people as very serious in the work of God.
Nikaona watu wakiwa na seriousness.
I saw people as serious to worship.
Nikaona watu wakiabudu sana.
I saw people who were serious to praise.
Nikaona watu ambao wamejitoa kabisa.
People were very attentive.
Watu ambao walikuwa makinika.
And I saw the power of God moving.
Nikaona nguvu za Mungu ikitembea.
I saw people touched.
Nikaona kila mtu ameguswa.
I saw people tied there.
Nikaona watu wakiguswa na nikaona watu wakiokolewa.
I saw people being delivered there. Because they were serious.
Kwa sababu kulikuwa kujitoa.
They were serious.
Kulikuwa kujitoa.
Hallelujah.
Haleluya.
While I was watching, somebody asked me, because I was also watching the clip of our church here.
Wakati nilikuwa naangalia, mtu akaniuliza, kwa sababu nilikuwa naangalia ile klipu ya kanisa letu, huyo ni nani?
Who is this? Because some things were very funny.
Kwa sababu vitu mingi ilikuwa sawa,
Things were not good in our message.
kwa sababu vitu havikuwa vizuri katikati ya hiyo.
There were some things that were not good.
Kuna vitu ambavyo ilikuwa na sawa.
So somebody asked me, who is this moving here and there?
Mtu akaniuliza, nani huyo anatembea hapa?
Who is this doing some fun things here?
Nani anafanya vitu ambavyo si mzuri?
I told him, I don't know.
Nikamwambia ni sijui.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to tell you that whatever you do here, it is being recorded outside there.
Nataka kuambia chochote unafanya hapa inaangaliwa pale nje, watu wanaangalia pale.
People are watching outside there. Somebody was asking me, he was telling me that you were really preaching well, even the singing was good, but there were some fun things went on the service.
Mtu akaniuliza, ulikuwa na hubiri vizuri na maombi lakini kuna vitu pale ambavyo sio sawa.
So I want to tell you that whatever you do in the service here, you are being seen outside there.
Nataka kukuambia chochote ambacho unafanya hapa huko nje kinaonekana.
So I want you to be very serious as we deliver the word of God.
Nataka uwe umejitoa vile tunaleta neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Whatever the way you carry yourself here, people will see you outside there.
Chochote ambavyo umejibeba watu wanaona pale nje.
And I want you to be lively in the service.
Nataka uwe mtu wa maana katika ibada.
I want you to be lively in the service.
Nataka uwe mtu wa mchangamko katika ibada.
I want you to be lively in the service as we share the word of God.
Nataka uwe mtu umejitoa kwa ibada. Vile tunashiriki neno la Mungu.
Because there's life in the word.
Kwa sababu kuna uzima katika Hallelujah.
Neno. Haleluya.
This morning, the Lord showed me something.
Asubuhi ya leo Mungu akanionyesha kitu na akaniambia ni nini ambayo naenda kufanya katika ibada.
And he told me, this is what I'm going to do in the service. And I thank God because He's a God who fulfills.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ninaona Mungu ametimiza.
I saw that I was baptizing people.
Nikaona watu wakibatizwa, nikaona watu wakibatizwa
I was baptizing people. And many people went under the water.
na watu wengi wakaingia katika maji, watu wengi wakalia, watu wakatoa machozi.
Many people were crying. Many people were shedding tears. And I saw the house filled.
Nikaona kanisa limejaa.
So when I saw today what I've seen,
Wakati nimeona yale ambayo niliona, nataka kupatia Mungu utukufu.
I want to give God for the glory. And the smart God is going to do the service today.
Na kuna mambo mengi ambayo yatafanyika katika ibada.
Hallelujah.
Haleluya.
God's going to do much today.
Mungu atafanya mambo makubwa leo, ataenda kukugusa leo, anaenda kukutana na wewe leo, anaenda kukuweka huru leo katika jina la Yesu.
He's going to touch you today. He's going to encounter you today. He's going to meet your needs today. In the name of Jesus Christ. I'm talking about closing your door.
Ninaongea juu ya